Wanahabari, mimi naitwa Hamisi Idi Katuga, ni katibu mkuu wa taasisi ya BNC Foundation, Tujenge Mwafaka wa Kitaifa Tanzania. Kusudio letu ni kuwashauri viongozi wa Chadema kwamba wasitishe maandamano kwa sababu wao wanataka kuishinikiza serikali juu ya hoja ya kubadilisha katiba ya Warioba, juu ya hoja ya maisha magumu, juu ya hoja ya miswada ya uchaguzi. Lakini swala kubwa ni majadiliano, kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Kuitisha maandamano, athari za maandamano, tuna historia ya athari za maandamano. Tutakumbuka maandamano yaliyoandaliwa na CUF mwaka 2001 yalileta vifo, maafa. Sasa hii tarehe 24, ndugu wananchi wa Tanzania, tunachowaomba tusijitokeze kwenye maandamano, kwa sababu maandamano yanaleta historia ya mauaji. Vurugu ndio mwanzo wa maandamano. Tuangalie inavyojitokeza Palestina na Gaza. Tuangalie maandamano yanayojitokeza michafuko yote duniani yanatokana na maandamano. Maandamano kwa sasa yameishapitwa na wakati. Kufanya ndiyo njia pekee ya kuweza kuwasilisha hoja. Kwa kuwa maandamano ya Chadema wamedai maandamano yao watayafanya kuelekea ubalozi, kuelekea umoja, ofisi za Umoja wa Mataifa, ni vema basi badala ya maandamano wakae meza moja wajadiliane, lakini hoja ya msingi si hoja ya msingi wanaodai Chadema si iliyowasilishwa na Baraza la Vyama vya Siasa. Baraza la Vyama vya Siasa wamewasilisha mjadala wa kubadilisha kanuni za uchaguzi. Hoja za Chadema ni maisha magumu. Hivi tujiulize, kwa mfano maandamano yakijitokeza ndio maisha magumu yataisha? Sio hoja ya kumaliza maisha magumu. Kwa hiyo cha msingi ni kuwasilisha hoja za msingi, wakae mezani. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia, ameitisha vikao vingi Ikulu vya maridhiano. Wafike basi mahara wakaendeleza vikao hivyo vya maridhiano. Kuwaingiza watu barabarani ni athari. Watanzania wamezoea amani. Watanzania si watu wa vurugu. Watanzania wanahitaji amani, muafaka, umoja wa kitaifa na mshikamano. Kwa hiyo ndugu wananchi wa Tanzania, boda boda, mama lishe, bajaji, makundi yote ya kijamii, tusijihusishe katika maandamano ya tarehe 24. Yataathiri maisha yetu ya kila siku. Heri hiki kidogo tunachokipata kuliko kile kikubwa tunachodanganywa. Mimi nadhani ni kudanganywa. Tulidanganywa kipindi cha nyuma. Wenyewe mliona maandamano ya CUF. Kipindi cha CUF mimi nilikuwa mratibu wa maandamano ya CUF, nilikuwa naibu mkurugenzi wa mipango na uchaguzi wa CUF. Athari zake tuliziona. Sasa pale ambapo hapastahili kufanyika tusemezane. Chadema, sitisheni maandamano haya, kaeni meza moja katika kufikia muafaka wa masuala haya, na kusudio kubwa miswada ya kisheria ndiyo hoja ya msingi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Tanzania kwa ujumla, tusishiriki maandamano ya tarehe 24 kwa ajili ya faida ya taifa letu, ili tujenge umoja, amani na mshikamano wa kitaifa. Langu lilikuwa ni hilo.
Ndugu wanahabari na Watanzania kwa jumla, awali ya yote naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uzima mpaka kutufikisha siku ya leo katika ukumbi huu wa Mrina Hotel. Kwa hiyo tunaomba wanahabari, tumewaita kwa nia ya kutaka tuzungumze na Watanzania wenzetu, umeona, kuhusiana zaidi na yale ambayo tunasikia na yanatokea katika nchi yetu. Kama taasisi BNC Foundation Building National Consensus Foundation, tujenge mwafaka wa kitaifa, tunaona kwamba si wakati sahihi wa mambo haya tunayosikia katika taarifa mbalimbali zinazotoka za kijamii na mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Tukaona kwamba na sisi tuwashauri wa Tanzania, tushauri na wale ambao wanataka kuchukua hatua mbalimbali kutokana hasa na kufanya maandamano, umeona, kwa ajili ya kuwasilisha hoja zao mbalimbali, umeona, na kudai madai mbalimbali na hata kuishinikiza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Building National Consensus ni taasisi isiyojihusisha na masuala ya kisiasa, kidini, umeona. Ni taasisi ya kijamii ambayo inapenda kuona siku zote Watanzania tunaishi kwa amani, umoja na mshikamano. Sasa nchi yetu hasa mshikamano na kuleta mwafaka katika nchi yetu, tumeshiriki kwenye vikao mbalimbali mpaka suala hili la mijadala ya miswada ya sheria za uchaguzi iliandaliwa mpaka suala hili la mjadala na miswada ya sheria za uchaguzi iliyoandaliwa na msajili wa vyama vya siasa Tanzania, Jaji Francis Mutungi, kwa kweli anastahili pongezi kwa busara na hekima na uvumilivu aliokuwa nao mpaka kuandaa makongamano haya na mikutano hii ili tuweze kujadiliana na kujadili miswada ile inayopelekwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania tupate fursa na taasisi mbalimbali kuijadili. Hatua ya kwanza, tunaomba Chadema wazidishe ustahamilivu. Hatua ya kwanza, tunaomba Chadema wazidishe ustahamilivu, hata kama wao wanaona maoni yao hayajachukuliwa, bado wanayo fursa ya kuaminisha umma wa Tanzania kwamba hoja zao ni hoja za kimsingi, hoja zao ni hoja za kimsingi kwa kutumia njia ya kukaa meza moja na kueleza mapungufu wanayoyaona, maana miswada yenyewe haijapitishwa, inakwenda kusoma mara ya pili bungeni. Kwa kuwa hawana imani na CCM na hasa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walishakaa naye katika vikao Ikulu kutafuta maridhiano. Tunashauri kwa kuzingatia haya. Na mimi hapa nahisi Watanzania wanaposema kwamba wana mashaka na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, hivi tunataraji wa Tanzania Samia afanye nini? Atufanyie nini wa Tanzania katika kutuletea jambo kubwa la amani, umoja na mshikamano? Katuletea umoja na mshikamano, katuondoshea amani na utulivu. Yaani utulivu unaweza ukatulia kwa lazima, lakini sasa unapata kushauri, unapata kushiriki katika mambo mbalimbali. Tatizo labda hapa unataka kuonesha ukubwa uliokuwa nao na wewe unajitutumua ili na wewe uonekane. Sasa si vizuri kutumia fursa ambayo imetoka, umeona, ukaitumia kwa maslahi yako wewe binafsi. Hii fursa ya mijadala mbalimbali ya kuleta umoja na mshikamano ni Watanzania wote, wote tushikamane. Haina sababu, umeona, ya wewe kujiona ni powerful, kwamba unaweza kufanya chochote zaidi ya Watanzania wengine. Sasa hili ni tatizo, umeona. Tunaambia ndugu zetu wa Chadema, wawe wavumilivu, Si lazima hoja zao zitekelezwe kwa wakati ule ule. Wanaposema, umeona, wasubiri. Umeona, ndivyo tulivyo silka na hulka zetu wa Tanzania. Umeona, Waswahili wamesema ukipata unayemdai 10 akikupa 2 chukua. Ama Waswahili wanasema upatapo petia kata, ukipata kidogo kwanza chukua. Samia aliyoyafanya ni sawa sana hadithi ile ya kitoto. Hadithi ya kitoto wanaipa mama ndiye huyo nunda mla watu. Mtoto kamkamata nunda, kaja kapasua tumbo, watu wametoka, mjomba akichanika kidogo, basi kwa sababu kachanika, oh, mimi kwani umenichana? Kwani umenipiga kisu? Hatukukusudia wewe, tulikusudia kupasua tumbo. Umeona? Sasa ikiwa hoja yako wewe, umeona, haijapata fursa, umeona? Ikiwa hoja yako wewe ile bado ina mashiko, jenga hoja vizuri. Umeona? Si wakati wa kulumbana, si wakati wa kutafuta mihemko, si wakati wa kutafuta mlipuko, umeona? Kuwaripua Tanzania, kuwatia hofu.
Kwa majina anaitwa Mariam Hamisi Kisebengo, ni mwenyekiti wa vijana BNC Foundation. Tujenge mwafaka kitaifa. Kwa tamko la maandamano la Chadema walilolitamka kwamba watafanya maandamano tarehe 24 mwezi wa kwanza. Hofu, nilikuwa napenda kutoa hofu yangu ama rai yangu kwa wananchi, wanawake wenzangu, vijana, msije mkatokeza kwenye maandamano haya. Kwa sababu gani? Sababu moja, tunaweza tukasababisha tukapata maradhi, vilema, maradhi mbalimbali ambayo yanaweza katokeza tukasababisha tukapata machafuko mbalimbali hasa katika vijana. Hofu yangu kubwa, vijana, kuna kazi nyingi sana zinajitokeza na mnatakiwa nyinyi mpambane ili kujenga maisha yenu. Mnapokuja kutafuta hali hii, mnakuja kuleta madhara katika familia zenu. Wanawake wenzangu, hali hii ambayo tunaoenda nayo sasa hivi, kuna kazi nyingi zinajitokeza, kuna vitu vingi vya kufanya, lakini tunapoacha kufanya kazi hizi, tunaenda kufanya kazi hiyo kwa ajili ya kuandamana. Jamani, rai yangu ni kwenda kufata matatizo ambayo tunaenda kuyatafuta wenyewe. Kama BNC Foundation tunapinga zoezi hili. Tunatakiwa tusijitokeze kwenye maandamano hayo, kwani yanaweza kutuletea athari Tanzania yetu. Si vyema jamani, tunaomba dua maandamano haya yasifanyike. Tunawaombeni Chadema mkae pamoja na serikali, mkae pamoja, muelewane, mkae pamoja ili mwasimamishane. Asanteni kwa